BMP TV Professional Update.
Uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena sasa Mr. Orange kwenye mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja wa BMP TV Online na tukikuletea update nono kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuwa nasi mwanzo hadi mwisho kufahamu mengi zaidi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ulimwengu kwa ujumla. Na huu ni muktasari wa habari. Onyo kali latolewa dhidi ya waasi wanaopora mali za wananchi mjini Goma. Wazalendo wa aksi ya Kivu Kaskazini wa hapa kulinda raia na kufuata mkondo halali wa ukombozi. Viongozi wa kiraia wataka ushirikiano wa dhati kati ya wananchi na walinzi wa amani. Wananchi wahonywa kuhusu kuwalinda wahalifu au kushirikiana nao kwa namna yote ile. Wito watolewa kwa mashirika ya kiraia na ya kimataifa kusaidia juhudi za kuleta amani ya kudumu. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Fanya kusubscribe, like pia na comment, utakometisha zaidi kwa sababu hii ni BMP TV Online, chemchem ya update kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ulimwengu kwa ujumla. Habari kamili. Katika hali ya wasiwasi na taharuki inayoongezeka kila uchao mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, leo hii viongozi wa jamii, wanaharakati wa haki za binadamu na wawakilishi wa raia wameungana kwa pamoja kutoa onyo kali rasmi na la hadharani dhidi ya makundi ya waasi wanaotuhumiwa kujihusisha na vitendo vya uporaji, unyang'anyi na uvunjaji wa haki za binadamu mjini Goma na maeneo ya jirani. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii, vikao vya kijamii na katika vyombo vya usalama vya ndani, raia wengi wa Goma wamekuwa wakilalamika wimbi jipya la mashambulizi yanayofanywa na watu wanaovaa mavazi ya kijeshi wakijitambulisha kama sehemu ya makundi ya waasi au hata ya uzalendo, lakini wakiwa na nia hofu ya uporaji mali za wananchi kwa nguvu, wizi wa nyumba na kuhatarisha maisha ya wakazi wa maeneo mbalimbali. Onyo kali dhidi ya wahalifu waliojificha katika vyama vya kivita. Katika taarifa hiyo imesisitizwa kwamba kama kuna ndugu yako anashiriki katika operesheni hizi za uporaji na unyang'anyaji, basi ajue anajichimbia kaburi mwenyewe. Hatutamwonea huruma. Hakuna uhalali wowote wa kutumia kivuli cha ukombozi ili kupora mali ya wananchi. Hii ni kosa la jinai na lina madhara makubwa sana kwa dhamira ya harakati ya kweli na ya uzalendo. Onyo hilo linakuja wakati ambapo baadhi ya wananchi wameripoti kuibiwa mali zao, wengine kulazimishwa kutoa fedha, simu na vifaa vya samani, huku baadhi yao wakijeruhiwa au kutishwa na watu wanaodai kuwa ni wa
Amis. Mutusaidie s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, aidez-nous. Aidez-nous, il appelle ses amis. Mutusaidie s'il
Wazalendo wa Kivu Kaskazini wachukua msimamo mkali. Katika kujibu hali hiyo, kundi la wazalendo wanaojulikana kama Axe ya Nord Kivu wametoa tamko rasmi likieleza kuwa wanapigana vikali vitendo hivyo vya kwamba hawatovumilia mwenendo wowote wa kihaini kutoka kwa wapiganaji ndani ya vuguvugu lao. Kiongozi wao amesema kuwa tunataka ieleweke wazi kwa raia wote wa Kivu Kaskazini na taifa kwa ujumla kwamba lengo letu kuu ni kuikomboa Goma kwa heshima, kwa uadilifu na kwa kutanguliza maslahi ya wananchi. Mtu yeyote atakayekeuka kanuni za ukombozi na kugeuka kuwa mwizi wa mporaji hatakuwa tena mmoja wetu, atachukuliwa kama adui wa mapambano na mshirika wa maangamizi. Kauli hiyo imeungwa mkono na viongozi wa dini, wawakilishi wa wanawake na vijana, pamoja na baadhi ya maafisa wastaafu wa kijeshi ambao wametoa wito kwa kuanzishwa kwa utaratibu wa wawazi wa kufuatilia na kuratibu kila harakati ya ukombozi ili kuzuia visingizio vinavyotumika kufanya uhalifu dhidi ya raia. Wananchi watakiwa kuwa mabalozi wa amani.
Kwa upande wao, wananchi wamehaswa kutoshiriki au kusaidia kwa namna yoyote yale makundi yanayojihusisha na vitendo vya uporaji, hata kama ni kwa misingi ya ukabila, ujirani au uhusiano wa kifamilia. Viongozi wa kijamii wamesema, tutamchukulia kama mshirika wa jinai yeyote atakayewaficha, kuwakingia kifua au kushirikiana kwa njia yoyote na waporaji hawa. Tunataka kurejesha heshima ya Goma na wananchi wake, na hilo linawezekana tu kama kila mmoja wetu atakuwa mstari wa mbele katika kulinda amani na uadilifu. Taarifa hiyo imeongeza kuwa juhudi za kuikomboa Goma na kuirudishia heshima yake kama mji wa mkakati, kitovu cha biashara na makao ya watu wenye matumaini, haziwezi kufanikiwa kama wapiganaji wa ukombozi watajihusisha na uhalifu. Mwito wa mashirika ya kimataifa na serikali. Wakati juhudi za ndani zikiendelea, raia na viongozi wa jamii wamelitaka pia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na mashirika mengine ya haki za binadamu kufuatilia kwa karibu yanayojiri Goma na Kivu Kaskazini kwa ujumla na kutoa msaada wa kimkakati, kiusalama na hata kifedha ili kusaidia juhudi za kurejesha amani ya kudumu. Kwa sasa hali bado ni ya tahadhari, lakini matumaini ya wananchi bado yapo, huku maelfu ya watu wakiwa tayari wamejeruhiwa kisaikolojia na kijamii kutokana na migogoro isiyokwisha. Kuna haja ya kila mmoja, mwananchi, mpiganaji, kiongozi, mwanaharakati na mfanyabiashara, kuwajibika kwa nafasi yake ili kuijenga Goma mpya yenye haki, utulivu na ustawi wa kweli wa wananchi wake. Endelea kufuatilia matangazo yetu kwa taarifa zaidi kuhusu hali ya usalama ya siasa na maendeleo ya kijamii nchini DRC. Kuna haya na mengineyo, fanya kusubscribe, like pia na comment, utakometisha zaidi. Kutoka mjengoni BMP TV Online, ulikuwa na Mrs. the Mr. Orange. Tunazidi kukuletea update nono kabisa, na hivyo kila wakati ukishare hata kwa wengine tutakuwa tunapata update nono kutoka BMP TV Online kama.
BMP TV Professional Update.